بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
نعم نعم، لكنني من غير أم وأبي،
أهوى العلا وليس لي
ما لن يقضي أربي، من يا ترى يضمني يمدني بناشبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu katika imani unayenitizama, leo tuko Kaloleni Maluani, Madrasatu Azhar. Madrasa hii ni madrasa ya mayatima. Leo tumekuja kuwatembelea, walillahi alhamdu, baada ya kupata chakula kwa mama yetu mmoja aliyoko hapa hapa Mombasa, Kenya. Chakula chenyewe kama mnavyokiona pale, bandali 5 za sima, bandali 2 za ngano, mchele kilo 25, samli na sukari kilo 10. Mama, Mungu akujazi kila la kheri kwa hii kheri ulioifanya. Mama huyu nikiwaeleza kidogo mimi na yeye tulijuana vipi. Mama huyu aliona video yangu moja nikimsaidia kijana yatima. Baada ya masiku nikapata simu kutoka kwake kwa kilio ambacho kwamba ni kikubwa sana, akilia baada ya kuiona ile klipu ya mimi kumsaidia yatima. Kilichomliza ni kipi? Kilichomliza ni kwamba aijua hali ya mayatima, kwa sababu yeye alifiliwa na mume wake na akamwachia watoto. Kuanzia watoto ni wadogo mpaka watoto wakakua, mama huyu ilikuwa akipambana kwenye kuwalea watoto wake na kwenye kuwalea mayatima kama hawa. Kwa hivyo kilio kilimtoka kwa kutambua ya kwamba yatima astahiki kusaidiwa, kwa kuwa yatima hana mlezi, ni sisi tusimame kwenye kuwasaidia mayatima. Kuna mayatima ambao kwamba hapa kwa mujibu wa sheria ni kwamba yatima kwa mwanadamu ni aliyokosa baba, lakini kuna wengine hata mama hawana. Mama sikitiko likamshika, akajisaidia kwenye yeye kujitolea kusaidia mayatima kama hawa. Leo tuko hapa, lakini kabla sijamaliza kuzungumza yale ambayo kwamba nataka kuzungumza, namkaribisha kiongozi na mudir wa madrasa hii aweze kuzungumza yale ambayo kwamba ako nayo. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwa hakika namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kupata kheri hii, na pia vile vile kuregesha shukrani kwa wageni wetu kule walikotoka na wamepita sehemu nyingi kabisa kitambo watufikie sehemu kama hii. Mimi kwa majina naitwa Hassan Khamisi Kabaya na ni mdiri katika madrasa hii ya Azhar Maluani Kaloleni Giriama. Madrasa hii iko na kismu dakhil na kismu kharij. Yani kizungu tunasema kuna day scholars na boarders. Kismu dakhil ambao ni boarders, sana sana hawa ni aitamu, ni mayatima, na tuko na 35 ambao wanalala hapa hapa. Na changamoto zaidi ambazo zinawakumba watoto hawa ambao wanalala hapa, kama tunavyoona, alhamdulillah, upande wa majengo shukuru tumepata kiasi kama tunavyoona, lakini ndani ya majengo yenyewe kuna hitaji kwamba kupatikaniwe vitanda. Naona kuna baadhi wanalala chini na kuna wengine pia wamekosa neti na mattress hawana. Kwa hivyo ikiwa wahisani unaweza kujitokeza kama alivyozungumza shekhe wangu Sheikh Obo juu ya mama aliyetoa, basi wengine pia nao washajiike juu ya kufanya haya yaliyobakia. Na jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba tukizungumzia aitamu au yatima sehemu za mashambani, tunapata mtoto amefiliwa na baba, lakini mama aliyebaki na mtoto kwanza si Muislamu. Kwa hivyo akiletwa sehemu kama hii, tuna kazi ya kumlea kama baba na mama, kisha kumregesha katika dini. Kwa hivyo akirudi nyumbani kule, moja kwa moja yeye anabadilishwa. Kwa hivyo inawalazimu watoto hawa wabaki hapa, wakienda nyumbani waenda kwa muda mfupi sana kusalimia, kisha wanarudi, kwa sababu tuachelea kubadilishwa watoto akirudi majumbani kwao. Mfano tu, kuna kama huyu kijana mnayemuona hapa, huyu babake amefariki, aitwa Muhammad Kalume, lakini mamake sio Muislamu. Kwa hivyo tukimchukua akiregea kule, akikaa muda mrefu kule, anabadilika. Mwingine ambaye utamtolea mfano, Hashim, njoo kidogo, harakisha harakisha. Hii ni mfano ambao nawapa, iko hai. Huyu kijana mnayemuona huyu hana baba na hana mama, yani yatima kote kote, hana baba hana mama. Kwa hivyo ila zaidi natarajia msaada au usaidizi kutoka kwa hisani wa Kiislamu inshallah, na jaza yenu mtaipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho kabla sijampatia kipaza sauti shekhe wangu ni kwamba madrasa ya boarding ambayo ni ya aitam wako 35 na madrasa ambayo ya day scholars wako wanafunzi 200. Changamoto ambayo tuko nayo hapa ni kwamba walimu tuko walimu watatu, wanafunzi ni 235. Kwa hivyo tunaomba pia ikiwa kutatokea mwisani asimamie hata kama ni walimu wawili, basi takuwa ni msaada mkubwa sana kwetu, kwa sababu si vizuri tukaa na watoto kisha hawaipati haki yao ya kukaa hapa. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh, shukran sana, barakallahu fik. Ndugu mtazamaji, ni mudir wa madrasa. Ama kwa hakika anayoyasema yasikitisha tena sana, na ni kila mmoja wetu astahiki kusikitika kwa jambo kama hili la mayatima. Mayatima siku zote nawaambieni ya kwamba ni amana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na amana hii tutaulizwa sisi, na hakuna yote kati yetu sisi mwenye dhamana ya maisha kama watoto hawa walivyokosa wazazi, na watoto wetu waweza kutukosa sisi ambao kwamba ni wazazi wao. Leo tuwasaidie hawa ili na kesho sisi tupate kusaidiwa watoto wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema ya kwamba wenye kuonea watu ruhuma na sikitiko, basi Allah tabaraka wa taala huwarehemu wao kwa Allah tabaraka wa taala kutoa ruhusa kwa malaika kwenye kuwatakia wao istighfar. Istighfari ya malaika ni muhimu kwetu sisi. Ikiwa Allah tabaraka wa taala amekiri malaika watuombe dua kwa sisi kuwa na ruhuma kwa mtu kumwonea mwenzake ruhuma, kaifu na vipi ruhuma yako na yangu iwe kwa yatima? Mimbabi aula tutapata dua za malaika Na dua za malaika kwa Allah tabaraka wa taala hazirudi patupu. Mama uliofanya kheri kama hii, biidhnillahi lkarim, kwenye dua ya malaika aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaipata dua kama hiyo kwa jambo zuri jema ulilolifanya. Namwomba Allah tabaraka wa taala usisikitike kwenye maisha yako, na namwomba Allah tabaraka wa taala usipate tabu katika maisha yako, na namwomba Allah tabaraka wa taala akufurahishe duniani na kesho akhera, na namwomba Allah tabaraka wa taala vizazi vyako vifurahi duniani na kesho akhera kama ulivyowafurahisha mayatima kama hawa. Mayatima wa Mungu, leo nawaambieni ya kwamba musisahau na musichoke kumwombea dua mama huyo, na zidini kuomba dua Allah tabaraka wa taala awatoe wengine kama alivyomtoa huyu kwenye kumwelekeza kuleta kheri kama hii. Ustadhi, langu ni kwamba usichoke pamoja na ustadhi mwenzako kuwapelekea dua waumini wenzetu ili watukumbuke kwenye kheri kama hizi, na hususan mama huyu wa leo. Hapa tulipofikia itakuwa ni mwisho wa mkusanyiko wetu huu wa leo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf min fadlika ya latif. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa anzil sakinatan alaina wa thabbit al aqdama illa qaina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.